Mondi Platnumz pamoja na bebi wake Zuchu wameendelea kumshambulia Mange Kimambi sasa hivi baada ya Mange kuwashambulia sana Diamond pamoja na Zuchu kwenye yale maneno ambayo yalikuwa yametokea pale katikati. Ilitokea siku fulani pia Mondi akawa amesimama kwa ajili ya kwenda kumtetea bebi wake ambaye ni Zuchu. Yaani baada ya ile siku Mange kumshambulia sana Zuchu na kumuongelea Zuchu maneno mengi sana, ikabidi Diamond aingilie katikati, akaenda kuongelea hilo jambo pia naye akaenda kuliweka sawa kwa kumsema Mange, na mwisho wa siku pia Mange akaja akawashambulia wote wawili. Lakini sasa hivi ni kama vile wameamua kugoma kwao kuendelea kukaa kimya baada ya haya yote ambayo pia amekuwa yakiendelea kutokea. Unajua juzi kati hapa ilikuwa ni siku ya Jumamosi, kulikuwa kuna Wasafi Festival ambayo pia show ile haikufanyika ile siku ya Jumamosi, and of course pia kwa sababu ya itilafu ya umeme ikabidi ifanyike siku ya Jumapili. Sasa alipokuwa stejini Zuchu na Diamond Platnumz wakawa wanaendelea kuperform. Wakati wanaendelea kuperform kuna kijembe ambacho wakakituma ambacho kilienda moja kwa moja kwa Mange Kimambi, ambapo walikuwa na perform wimbo unaitwa Mtasubiri, yani watasubiri sana. Ni moja kati ya wimbo ambao pia ulifanya vizuri, ameimba Diamond pamoja na Zuchu mwenyewe ambaye ni mpenzi wake. Sasa kuna maneno ambayo pia yalisikika kutoka kwa Diamond ambayo aliyakazia kabisa kwamba Mange atasubiri sana kuachana mimi pamoja na wewe. Moja kati ya sehemu ambayo pia iliibua shangwe nyingi sana na watu wakaweza kulipuka kwa shangwe baada ya hayo maneno kutamkwa kutokea kwenye kinywa cha Diamond Platnumz kwamba Mange anasubiri tuachane, atasubiri sana na wote wanaosubiri tuachane watasubiri sana. Kama ambavyo unaelewa, kapo ya Diamond imekuwa ikitupiwa mawe mengi sana na wengi wakimtahadharisha Zuchu kwamba hatofika popote kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Unajua ni moja kati ya vitu pia ambavyo vinamtisha sana Zuchu. Wakati mwingine pia anaonekana kuwa mnyonge, na Diamond anapofanya tukio basi anaonekana kuwa mnyonge zaidi kwa sababu ya hayo maneno ya watu ambayo yamekuwa yakiendelea kuongelewa kama ilivyo kawaida kwake Diamond, watu wakimwataki. Sasa kitu ambacho atakijibu Mange baada ya hayo ni kitu gani? Sijui kitakuwa ni kitu gani, lakini nadhani pia ni moja kati ya mwendelezo wa pale ambapo walikuwa wameishia kwenye madongo yao. Mange atasubiri tuachane, Mange atasubiri tuachane, atasubiri sana. Ni maneno ambayo pia yaliibua shangwe nyingi sana kama nilivyokujuzeni. Lakini pia kupitia hilo Baba Levo ameamua pia kuendelea kugongelea msumari na kuendelea kukazia kazia juu ya swala zima pia la kumkubali Zuchu, na ameposti kwenye mtandao wake wa Instagram akimsifia Zuchu kwamba Zuchu ni moja kati ya wale wanawake ama ni aina ya wale wanawake ambao wanapendwa sana pia na Diamond Platnumz, lakini pia ni aina ya wanawake ambao wanapendwa sana na wanaume walio wengi kwa sababu pia ya kitu ambacho pia anakuwa nacho, na kikubwa ni heshima ambayo Zuchu amekuwa anampatia Diamond Platnumz, kitu ambacho pia kimeweza kumfanya mpaka Diamond aweze kutulia kwake Zuchu na kutokuwa na mbambamba za aina mbalimbali. Alichokifanya B Levo Baba Levo baada ya hayo ambayo pia alikuwa yametokea, akaenda kuposti video clip wakati wapo stejini Diamond pamoja na Zuchu wakicheza ama wakiperform wimbo wao ambao ulikuwa unaendelea kuimbwa pale stejini, ambapo Baba Levo akasirikiza hiyo hapo video clip na kusema kwamba sema Lukuga, kama ambavyo huwa anamuita Diamond, akasema sema Lukuga anakapenda sana haka kabinti. Zuchu huthibitisha kile ninachokisemaga, mwanaume kwenye mahusiano hataki kupendwa bali anataka kuheshimiwa na kusikilizwa. Bas, ndio kitu ambacho pia amekiandika Baba Levo baada ya haya yote pia ambayo yameendelea kuonekana. Lakini pia baada ya Diamond kwenda kuposti ama kuzungumza yale maneno kwamba Mange na wengine wanaosubiri yeye na Zuchu waachane watasubiri sana. Sasa Baba Levo ni kama ameenda kukazia kazia hilo jambo ambalo pia limekuwa likiendelea. Ni kitu gani ambacho atafumuka nacho Mange Kimambi baada ya hiyo video clip? Si tunasikilizia tuone jinsi ambavyo itakuwa, lakini pia nimeona comment za wananzengo ambao hawajawahi kubaki nyuma. Kuna huyu anaitwa Fireman underscore mwenyewe ameandika da hadi raha.
Lakini pia kuna huyu ambaye anaitwa Mtega.Hafidhi ameandika, alafu anatokea Gigi eti anampinga huyu, alafu akaweka na emoji ya kusurrender. Lakini pia nimeona huyu anaitwa Zai anasema anazidiwa na dash dash dash, ngoja nisisome hiyo hapo pia, du kitu alichokiandika. Lakini pia nimeona comment za watu wengi sana, ukiacha hilo pia ambalo wamelifanya Diamond Platnumz ama ambalo wamelizungumza pia juu ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika kuendelea kumsapoti mpenzi wake huyo. Kwenye stage alimpandisha na mama yake mzazi alipokuwa pia pale Mtwara, kuonesha pia wazi ni jinsi gani ana appreciate kile kitu ambacho anakifanya na juhudi za mama yake ambazo ameendelea kuzifanya kupitia matamasha yake mbalimbali na kupitia maonesho yake mbalimbali. So amekuwa akishow love kama vile ambavyo mama yake amemwonyeshea upendo kuanzia mwanzoni kabisa, kipindi ambacho yeye anaanza harakati zake za mambo ya music, na amekuwa akimsapoti na mpaka leo Bi Sandra amekuwa bega kwa bega na mtoto wake Diamond ya kuona ajabu. Kwa amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anamsapoti sana Bi Sandra, and of course pia Bi Sandra amekuwa ni mtu ambaye anamsapoti sana mtoto wake kwenye matamasha yake mbalimbali na mambo mengine kaa hizo hapo, kitu ambacho pia kinafanya pia wao waendelee kwenda mbali zaidi na wao kuwa watu ambao wanafuatiliwa sana kibongobongo na wanafuatiliwa sana kwa East Africa. Lakini kitendo cha Diamond kuwa bega kwa bega na mama yake hata kwenye show zake ni sawa tu na kitendo ambacho kinafanywa na kina Burna Boy, ambao Burna Boy yeye mama yake ni meneja wake, amekuwa pia akimsupport na akisupport harakati zake na amekuwa akienda naye kila sehemu ambayo anaenda kufanya show na mambo mengine kaa hizo hapo. Sema kama ulikuwa ufahamu pia, wakati anashambuliwa Zuchu, Bi Sandra pia ni moja kati ya mtu ambaye kama alikuwa ameingilia kati fulani hivi, though hakuenda moja kwa moja, ila alienda kuposti wimbo mpya kabisa wa Zuchu ambao Zuchu ameuachia, na ikatafsiriwa kwamba ilikuwa pia ni kijembe kwa Mange Kimambi kutokana pia na yote ambayo yalikuwa yametokea. Mange baada ya kumshambulia sana mkwewe, naye akaona ai asikae kimya, akaliingilia kati hilo na akaenda pia kulizungumza na kwenda kuposti video clip ambayo pia akaisindikiza na maneno ambayo alitafsiriwa kwamba ni kijembe pia, na amejibu kijembe na amejibu mashambulizi. Vile ambavyo amekuwa karibu na familia yake na mtoto wake, na ndivyo ambavyo anakuwa karibu pia na wakwe zake na mambo mengine kaa hizo hapo. Sasa kijembe hicho hapo ambacho kimeenda moja kwa moja kwa Mange Kimambi kinachomhusu Zuchu pamoja pia na Diamond Platnumz na Diamond, ambapo pia ameona sio kesi aendelee pia kumkingia kifua mpenzi wake huyu ambaye anaitwa Zuchu. Yo man, mimi naitwa Mshomari mtoto wa dada.